Byabato, mbunge wa Bukoba mjini, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa mbunge wa Bukoba mjini anataka kufahamu lini barabara ya Businde Center Kagemu Kemebos hadi Kiamunene Bukoba mjini itajengwa kwa kiwango cha lami. Swali hilo linakwenda kupatiwa majibu na Mheshimiwa Naibu Waziri Engineer Godfrey Kasekenya.
Mheshimiwa Spika, ujenzi kwa kiwango cha lami wa barabara ya Businde Center Kagemu Kemebos hadi Kiamunene Bukoba mjini yenye urefu wa kilomita 6.88 unatekelezwa kwa awamu kulingana na upatikanaji wa fedha, kwa kuanza na sehemu ya Businde Center hadi Kagemu kituoni, ambapo tayari mkataba wa ujenzi umesainiwa na taratibu za malipo ya awali kwa mkandarasi zinaendelea. Kwa sehemu iliyobaki, serikali inaendelea kutafuta fedha kwa ajili ya ujenzi. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Stephen Lujwahuka Byabato, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nashukuru na nishukuru serikali kwa kuamua kuanza kujenga barabara hiyo. Tunayo taarifa kwamba mkandarasi anaitwa Kajuna Investment ameshapewa mkataba, ataanza kujenga kwa mita 300. Kwa hiyo naomba niwe na swali moja la nyongeza. Je, ni lini serikali kupitia TANROADS itapokea na kufanyia kazi maombi yetu ya kuziupgrade barabara, kuzitoa TARURA kuzipeleka TANROADS zinazotoka Lake Oil kwenda Kiamunene, lakini pia kutoka Kagemu kituo cha afya kwenda Kemebos? Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, atakubaliana na Mheshimiwa mbunge kwamba tulishampa taarifa kwamba maombi hayo tumeshayapokea na wizara inafanyia tathmini ili kuona hizo barabara zinakidhi vigezo alafu ziweze kupandishwa hadhi na kuhudumiwa na TANROADS. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Hussein Amar, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwa kuwa serikali iliamua kutujengea kilomita 2 makao makuu, kilomita 2 kwa kiwango cha lami makao makuu pale Karumwa, na kutujengea kilomita 1 na kutufungia taa zaidi ya robo tatu ya hiyo kilomita, swali langu, je, ni lini sasa mtaenda kuendelea kuijenga ile kilomita 1 iliyobaki na kuongezea zile taa robo tatu iliyobaki kwenye ile kilomita ya mwanzo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, sijampata vizuri, anaulizia taa ama kilomita za lami, sijamuelewa vizuri Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Spika,
Mheshimiwa Hussein Amar, inaonekana umeuliza labda maswali mawili kwa wakati mmoja.
hapa ni swali moja.
Uliza moja kwa sababu ni la nyongeza.
Haya, asante.
Haya.
Kwa kuwa serikali iliamua kutujengea kilomita 2 za kiwango cha lami makao makuu ya Karumwa, je, serikali ilishatujengea kilomita 1, ile kilomita 1 lini itaanza kujengwa iliyobakia?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kama nimemwelewa vizuri, nimhakikishie tu Mheshimiwa mbunge kwamba tutahakikisha kwamba tunakamilisha hizo kilomita 1 kwenda kuwa 3. Asante Mheshimiwa Spika.
Ngoja sasa, ili uwe umejibu vizuri, maana umesema kama umemuelewa vizuri, lazima uwe umemuelewa ili majibu unayompa yawe ya swali lake. Mheshimiwa, hebu ufafanua. Mheshimiwa Naibu Waziri hajaelewa ni barabara gani unazungumzia.
Naomba kurudia, kwa sababu serikali iliamua kutujengea kilomita 2 za lami pale makao makuu Karumwa na kutujengea kilomita 1 mpaka sasa hivi. Ninapenda kujua ile kilomita nyingine ya pili itaanza kujengwa lini?
Haya, Mheshimiwa Naibu Waziri, umemuelewa mbunge?
Asante Mheshimiwa Spika, nimemwelewa vizuri.
Haya, majibu.
Mheshimiwa Spika, nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba tutakamilisha hizo kilomita 2 na mpango ni kwamba baada ya kukamilisha katika miji yote katika makao makuu yote ya miji tutamwekea pia na taa. Asante Mheshimiwa Spika.